Akizungumza jijini Kisumu wakati wa hafla ya maadhimisho ya siku ya maradhi ya pre-eclampsia duniani, Dorothy Okemo ambaye ni afisa mkuu wa mashirika ya Access Medicines Platform na Medicines Transparency Alliance amesema kuwa ugonjwa huo huchangia kwa asilimia kubwa vifo vya watoto wachanga na akina mama wakati wa kujifungua.
Preeclampsia is one of the leading causes of maternal mortality in Kenya. The situation in the country is that while we have targets that we have set as a country, we are still way below par in terms of achieving these targets of reducing preventable maternal mortality, which is really mothers dying while they are giving birth. Of course, one of the biggest issues is the lack of capacity to do effective diagnosis of preeclampsia in good time so that women, girls or pregnant women are able to get the treatment they need. The other issue, of course, is the expertise in the lower level facilities. So if women are going to the dispensary and the health center, which is where the majority of them live, it means they might not be able to get the diagnosis they need in good time. So they have to be referred to another facility, which might actually be too late.
Okemo hata hivyo amesisitiza kuwa njia bora ya salama ya kuzuia ugonjwa huo ni akina mama wajawazito kuhudhuria vikao vya kliniki na kupokea mafunzo ya jinsi ya kujilinda na kulinda ujauzito.
Preeclampsia is one of those conditions that are most effectively dealt with through prevention. So while there is treatment to reduce the incidences, I think prevention is the most important way to combat preeclampsia by encouraging women to go for antenatal visits so that this can be diagnosed early and they can be given medication like aspirin, which can really reduce the catastrophic effect of preeclampsia. And if it happens, then they can go to hospital in good time so that the doctors can be able to save the life of the mother and the life of the baby.
Kwa upande wake, Daktari Amy Obegi ambaye ni kaimu mkurugenzi wa afya katika serikali ya kaunti ya Kisumu amesema kuwa ni muhimu kwa mwanamke yeyote anayepanga kupata ujauzito kutembelea hospitalini, akisisitiza kuwa huo ndio wakati mwafaka wa kupokea madini kama vile iron. Kulingana na Obegi, asilimia 25 ya wanawake wanaozuru vituo vya afya katika kaunti ya Kisumu hupatikana na shinikizo la juu la damu mwilini.
About 25% of the women who present to our health facilities will have a pressure that is higher than normal. So once, if it's not managed, then it moves into eclampsia, and that is what causes problems.
Viungo vya mwili kama vile figo na ini vinaweza kuathirika kutokana na maradhi ya pre-eclampsia. Dalili za tatizo hilo ni kama kuumwa na kichwa, kutoona vizuri, ugumu katika kupumua na kufura miguu na mikono. Ugonjwa huo unaweza kusababisha kuharibika kwa akili, kiharusi na hata kupelekea kifo cha mama, kando na kusababisha mtoto kuzaliwa kabla ya wakati, ulemavu, hata kifo kwa mtoto.